Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Ibilisu lain, wa inna alayka la'nata ila yaumiddin. Baada ya Ibilisi kutokutii amri za Mola wake, amri iliyokuwa inamtaka amuamkie na kumpa heshima baba wa wanadamu Nabii Allahi Adam alayhi salam, na yeye Ibilisi kujiona ni bora, yuko tayari kupoteza neema alizopewa na Mola wake, lakini asiondoke katika nafasi aliyokuwa akihisi kwamba yeye ndiyo mbora kuliko kiumbe chochote. Mwenyezi Mungu alimwambia fakhruju minha, basi toka katika kheri ambazo wewe ulikuwamo ndani yake, fa innaka rajim, kwani wewe umefukuzwa na kuweka mbali na rehma za Mola wako. Wa inna alaika la'nata, na juu lako umethibitikiwa na laana, ila yaumiddini, mpaka siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atapata haki yake. Qal, Ibilisi akaendelea akasema, Rabbi faandhirni, naomba unipe muda, ila yaumi yub'athun, naomba nisife ya Rabbi, nibaki salama mpaka ambapo siku utakayowafufua viumbe wote. Qal, Allah akamjibu, fa innaka minal mundharin, wewe ni miongoni mwa watakaopewa muda wa kuishi, lakini ila yaumil waqtil maalum, mpaka siku na wakati maalum, sio kama unavyotaka kukwepa kufa. Utakufa lakini kwa siku ambayo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekukadiria. Qal, Ibilisi akasema, Rabbi bima aghawaitani, kwa sababu ya wewe kunijaalia mimi na kunihukumia mimi kuwa nimepotea, sitakubali kupotea peke yangu, sitakubali kuangamia peke yangu. La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia hao wanadamu katika ardhi yale mabaya, yale maasi, yale yasiyofaa, watayaona mazuri na ndiyo watakayoyapapania. Wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wewe umewatakasa na kuwavua na kuwachagua kwamba hao ni waja wako. Hapa ndipo tulipokuwa tumesimama katika darsa lililokuwa limetangulia. Qal, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, akiendelea kuzungumza na Ibilisi, anasema hadha siratun alayya mustaqim, hadha siratun alayya mustaqim, ay inna tariqi, hakika ya njia yangu, au inna tariqa mustaqima wadih, njia yangu iliyonyoka iko wazi. Inna hadha siratun mustaqim, hakika ya hii njia yangu iliyonyoka, alayya, ya kuja kwangu, mustaqim, ni njia iliyokuwa haina shaka, ni njia iliyokuwa haina mpindo mpindo, njia iliyonyoka. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anakusudia kusema hapa, hadha siratun alayya mustaqim, ay hadha tariqun mustaqimun wadihun, hii ni njia iliyonyoka, njia iliyokuwa wazi kabisa. Wa sunnatun azaliyatun, na ni mwenendo wa azali, la tatakhallaf, wewe hutakwenda nao kinyume. Wahia Na hiyo sunna yenyewe ya Allah na hiyo njia iliyonyoka ya Allah inasema, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, waja wangu wewe huwezi kuwa na hoja, huwezi kuwatawalia, huwezi kuwapoteza. Inna ibadi, hakika ya waja wangu, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huna mamlaka, wewe huna madaraka ya kuwafanya chochote. Ai inna ibadi almu'minina, hakika ya waja wangu waumini, la quwwata laka, wewe huna uwezo, ala idhilalihim, katika kuwapoteza waja wangu. Ibilisi alipoona yeye ameshafukuzwa kutoka katika kheri na neema za Allah, alichukua ahadi kwamba hatokwenda peke yake katika hilaki, atawapoteza kizazi cha Adam kwa kuwapambia yale mabaya wayaone mazuri. Akawavua, akasema isipokuwa wale waja wako ambao wewe umewavua. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia hadha siratun alayya mustaqim, hii ni njia yangu iliyonyoka, njia yangu iko wazi. Inna ibadi, kwamba waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huwezi kuwafanya chochote, waja wangu huwezi kuwapoteza. Maneno haya ni sawasawa na maneno yaliyokuja katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, innahu, hakika ya sheitani, laisa lahu sultanun, sheitani hana uwezo wowote, sheitani hana pawa yoyote, sheitani hana nguvu yoyote. Ala alladhina amanu, kwa wale walioamini, sheitani hawezi kuwafanya chochote, sheitani hana nguvu chochote. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wale watu wanaomtegemea Mola wao, sheitani hana uwezo wowote. Innama sultanuhu, hakika si vingine uwezo na mamlaka ya sheitani, ala alladhina yatawallaunahu, uko kwa wale walioamua kumkumbatia na kumpenda sheitani. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale watu ambao kwamba kwa Mwenyezi Mungu wanamshirikisha na sheitani, hao ndiyo sheitani anawafanya anavyotaka. Lakini watu waliosimama katika twaa ya Mwenyezi Mungu, sheitani kwao wao si kikwazo. Sheitani hawezi kufanya lolote, hata kama sheitani ataonyesha ukali na kutisha. Qala hadha siratun alayya mustaqim, ay qala ta'ala, amesema mtukufu, hadha tariqun mustaqimun, hii ni njia yangu iliyothibiti, wadhihun, njia yangu iliyo wazi, wa sunnatun azaliyatun, na ndiyo mwendo wangu wa azali, la tatakhallafu, wewe huwezi kwenda nao kinyume. Wahia, na sunna yenyewe, inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, wewe huna uwezo wa kuwafanya chochote. Inna ibadiyal mu'minina la quwwata laka ala idlalihim, waja wangu walio waumini, Wanaoishi na amri zangu, wanaoishi na makatazo yangu, Ibilisi anaambiwa huna uwezo wa kuwafanya chochote. Ukiona mtu anachezewa na Ibilisi ni kwa sababu huyo mtu mwenyewe ameamua kumfanya Ibilisi kuwa rafiki. Ndiyo maana Ibilisi anamchezea anavyotaka, anamfanya kama uwanja wake wa mazoezi. Illa manittabaaka, isipokuwa yule atakaye kufuata wewe. Allah anasema illa, isipokuwa manittabaaka, yule ambaye atakufuata wewe, akawa mfuasi wako, akawa mwanachama wako, minal ghawina, katika wale waliopotea, huyo atakaye kufuata wewe katika wanachama wako, huyo ndio atakuwa mfuasi wako, na huyo utakuwa pamoja naye katika moto wa Jahannam. Ndio Allah anasema wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in, Jahannam ni ahadi aliyowaalikia Mwenyezi Mungu mashaitani na wafuasi wao wote, Mwenyezi Mungu atawapeleka katika moto wa Jahannam. Bwana mfasiri anasema ili neno illa manittabaaka minal ghawin istithna'un munqati'un, ni istithna iliyokatika kwamba hawa sio waumini, hawa watu alghawina ni watu wa aina nyingine. Lianna alghawina, kwa sababu watu alghawina laisa min ibadillahi almukhlisin, hawa sio katika wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wenye kufanya amali kwa ikhlas au waliovuliwa na Mwenyezi Mungu katika kwenda kinyume na amri za Allah subhana. Wal maana, maana ya aya, lakin man aghawa, lakini yule aliyepotea, wadhalla, akaacha njia ya sawasawa, minal kafirina, katika makafiri, falaka alaihim tasallutun, wewe kwa watu hao una tasalluti na uwezo, utafanya unavyotaka. Lianna shaitana, hakika si vingine sheitani, innama yatasallatu, sheitani anakuwa na nguvu, ala asharidina anillahi, kwa wale waliotoka na kuikimbia twaa ya Mwenyezi Mungu. Kama yatasallatu dhibu ala sharidati min alqati'i, kama anavyokuwa jasiri mbwa mwitu kumkamata mbuzi aliyojitenga na kundi lake. Na sheitani anamtia mikononi yule mtu aliyoamua kwenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mola wake, huyo sheitani anajifaragua na anakuwa na uwezo wa hali ya juu. Allah anasema wa inna jahannama, na hakika ya moto wa Jahannam, la mau'iduhum ajma'in, ni ahadi anayoiweka Mwenyezi Mungu kwa mashaitani na wafuasi wao wote, ay mau'idu iblis wa atibaihi, ni ahadi aliyoalikiwa Ibilisi na wafuasi wake jamia. Allah anasema laha sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba au ina darakati saba. Lijahannama sab'atu abwabin, Jahannam ina milango saba. Yadkhuluna minha, wataingia watu wa motoni kupitia milango hiyo. Likathuratihim, kwa sababu ya wingi wao ndio wamewekewa milango mingi. Waruya, pamepokelewa hadithi an Ali, kutoka kwa Sayyidina Ali, annaha, kwamba hii abwabu Atbaku ni zile darakati katika Jahannam. Tabqun fawqa tabqin, daraja juu ya nyingine. Wa annaha darakatun ba'dhuha, baadhi yake ashaddu min ba'dhin, inakuwa ngumu zaidi, inakuwa yenye shida zaidi, inakuwa yenye matatizo zaidi kuliko ile daraja jingine. Likulli babin minhum, kila mlango katika milango ya motoni, minhum, katika hao makafiri na mauswati, juz'un maqsum, kuna watu wake maalumu watakaopita katika mlango huo. Washirikina watakuwa na mlango wao, wazinifu watakuwa na mlango wao, wanaofanya liwati watakuwa na mlango wao, watu wa bongo flavor watakuwa na mlango wao, wenye taarabu live watakuwa na mlango wao. Kila mmoja, likullin, kila mmoja minhum, katika wao atakuwa na mlango unaomuhusu. Juz'un maqsum, ay likulli jama'atin min atba'i ibilisi, kila kundi katika wafuasi wa Ibilisi, babu muayyanun maalumun, atakuwa na mlango ulioainishwa wenye kujulikana. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema kullu yadkhulu min babin bihasabi amalihi, kila mmoja ataingia motoni kupitia mlango unaolingana na maasi yake. Wayastaqiru fi darakin biqadri amalihi, na atakaa katika darakati za Jahannam kulingana na amali alizozifanya katika dunia hii. Kwa hivyo kila mtu atakwenda katika Jahannam kulingana na maasi aliyoishi nayo katika dunia. Baada ya kumzungumza Allah Ibilisi na wafuasi wake, bila shaka waumini wamejawa hofu. Allah subhanahu wa ta'ala analeta tumaanina kwa waumini, anasema innal muttaqina, hakika ya wale watakaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Innal muttaqina, hakika ya wacha Mungu, fi jannatin wa uyun, wacha Mungu siku ya Kiyama watakuwa katika mabustani na chemchem. Fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani na chemchem zenye vinywaji aina tofauti tofauti. Waambiwe na Mola wao, udkhuluha, ingieni katika neema za peponi, bisalamin, mukiwa pamoja na amani za Mola wenu, aminin, mukiwa muko katika amani, hakuna tatizo lolote la kuwakwaza. Watu wenye kuishi na takwa, Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Na neno hili la takwa ndiyo neno ambalo katika funga aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwamba alichokikusudia ndani ya ibada ya funga, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu nini? Imtithalu awamirillah. Ucha Mungu nini? Ijtinabu manaha Allah. Ucha Mungu ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Ucha Mungu ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Basi kama kwamba Ramadhani sababu ya kuletwa kwake, Mwenyezi Mungu anataka tufike hapo katika ucha Mungu, kwa sababu mwanadamu bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa duniani, bila ya ucha Mungu hawezi kufanikiwa akhera. Ucha Mungu kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyafunga mambo yote, huwezi kufanikiwa isipokuwa uwe mcha Mungu. Wanasema wanawazuoni, kad jamaa, amekusanya Mwenyezi Mungu fitaqwa, katika sifa ya ucha Mungu, jamia alkhairati, Kheri zote zinapatikana katika uchamungu. Al-ajila, kheri za duniani huzipati kama si mcha Mungu. Wal-ajila, na kheri za akhera huzipati kama si mcha Mungu. Utaona kwa mfano, Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ndani ya Qur'ani, anaahidi ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha na kuwapa njia za matokeo wale wote watakaoshikamana na amri zake. Wale wote watakaoshikamana na amri zake, anawapa ahadi Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Wale wote wenye kushikamana na amri zake, Mwenyezi Mungu anawapa ahadi atawasimamia mambo yao. Mara nyingi huwa tunasoma kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mulioamini muogopeni Allah subhana, waqulu qawlan sadida, alafu semeni maneno anayoyaridhia na kuyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mukifanya hivyo, yuslihi lakum a'malakum, katika maisha yenu ya dunia mambo yenu yote atayasimamia Allah. Kama unafanya biashara, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika ofisi, mdhamini wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na watoto, mdhamini wa malezi ya watoto wako atakuwa Allah. Kama utakuwa na mke, mdhamini wa kuitunza ndoa yako atakuwa Allah. Kama utakuwa na shamba, mlinzi wa shamba lako atakuwa Allah. Kama utakuwa katika madaraka, katika madaraka yako atakuongoza Allah. Yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu yote atayasimamia Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Lakini katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema kupitia uchamungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, shikamaneni na takwa ya Allah, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atawajaalieni kila mahala ambapo mutahisi pana vikwazo, basi Mwenyezi Mungu atawapa njia ya kutokea. Tatizo lolote lile, Mwenyezi Mungu atakupa njia ya kutokea. Anachotaka wewe uishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini vile vile kupitia takwa, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, anatuambia wa in minkum, hakuna hata mmoja katika nyinyi wanadamu, illa wariduha, isipokuwa atapita katika jahannam. Si kwa maana ya kuchomwa, atapita katika jahannam, katika ile barabara ya siratwa. Anasema kana ala rabbika hatman maqdiya. Suala la watu kupita katika jahannam ni suala lililokwisha kuhukumiwa na Mola wako. Kila mmoja wetu atapita katika jahannam. Kitakachofata nini? Allah anasema thumma nunaji alladhina attaqau, kisha tutakao waokoa kupita salama mahala hapo ni wale watakaoshikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha madhalim katika jahannam wameanguka wakiwa wamekaa katika ya magoti yao, wamekaa kwa magoti yao, wanaachwa katika jahannam kwa sababu hawakuishi katika takwa hapa duniani. Kwa hivyo takwa ndiyo mafanikio ya mwanadamu, na ndiyo maana Allah ametuletea mwezi wa Ramadhani tuzilee nafsi zetu, tujifunze kuyaepuka maasi, tujifunze kuacha sigara, tujifunze kuacha kusema uongo, tujifunze kuacha mambo machafu, ili utakapoondoka mwezi wa Ramadhani tuwe tumeshahitimu katika chuo hicho na tutakuwa tunasifika na sifa ya uchamungu. Anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya mafanikio yetu sisi wanadamu.
Bila ya uchamungu hatuwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa ndiyo anatuambia innal muttaqina, hakika ya wale wenye kushikamana na takwa, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, watakuwa katika mabustani, fi jannatin, watakuwa katika mabustani, wa uyunin, watakuwa katika chemchem. Ai innal ladhina taqaw alfawahisha, wale waliojikinga na mambo machafu. Wanawazuoni wanatafsiri alfawahisha zinaa, alfawahisha liwati, alfawahisha kujitoa mbegu za manii kwa mikono. Wale watakaojikinga na mambo machafu, washirka, wakajikinga na ushirikina kwa aina zake zote mbili. Kuna ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Ushirikina mdogo ni kufanya amali kwa ajili ya watu, ukawa unafunga kwa kuogopa mtaani hapa, kama sikufunga watu watanisema vibaya. Ukawa unaswali kwa sababu umeingia Ramadhani, nisiposwali Ramadhani yangu haikubaliwi. Hiyo ni katika sehemu za ushirikina, kwamba unamuona Mungu katika mwezi wa Ramadhani peke yake, katika miezi mingine wajibu wa Ramadhani, wajibu wa twaa ya Mwenyezi Mungu hutekelezi. Ibada kama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazihesabu ni katika ushirikina. Lakini ushirikina mdogo ndio huo wa kufanya amali liajili nas, watu wakuone, watu wakusikie. Mathalan, una mchango wa mifuko ya saruji 7, unataka kusaidia ujenzi hapo, kuzuia maji yasiharibu mazulia, basi unaita vyombo vyote vya habari vya Unguja, unaita BBC, unaita Deutsche Welle, unaita Sauti ya Amerika, unaita idhaa ya Kiswahili ya Irani. Kwa nini leo bwana mkubwa anataka kutoa mifuko 7 ya saruji? Wala takunu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, mukawa sawasawa na anayetoa michango mbalimbali, lakini anakusudia kuwaonyesha watu, watu wamuone, eti anajipigia kampeni mwenyewe. Siku ya Kiyama ataambiwa mifuko yako ya saruji ilisaidia katika kampeni, lakini haikutosha.